Kila ubaya ambao adui aliuachilia kwako, kila ubaya ambao adui alifanya kwako, Biblia iko wazi sana, inasema huo ubaya utawarudia wenyewe. Utarudia wenyewe kivipi? Kama wewe ukijua silaha zako, kama wewe ukitambua nafasi yako. Maisha yote, napenda kuambia maisha yote ya mwanadamu yamewekwa kwenye Biblia hii. Kwa hiyo tatizo nini? Tatizo ni uvivu. Wakristo wengi ni wavivu kusoma neno, kusoma neno. Ndio maana adui anawaumiza, ndio maana adui anawapiga. Adui zangu wananitaja kwa majina mabaya. Atakufa lini? Jina lake litapotea. Utakufa lini? Kuna watu wanasema utakufa lini? Hili jina lako lipotee. Hivi kwa nini Biblia inasema jina lako lipotee afu utakufa lini? Hili jina lipotee, mtafanya nini? Soma maandiko vizuri. Kwa nini yasema hivi? Jina lako lipotee afu ufe? Biblia inasema ufe, jina lako lipotee. Kwa hiyo kuna maadui ambao watafuta jina lako lipotee, maana yake ufe. Ukimwona mtu anakuambia jina lako lipotee, maana yake huyu mtu anashakuua huku nyuma. Ameshakuua, then na jina lako lipotee. Huwezi jina lako kupotee kama hujafa bado. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi, huwezi. Ndio maana napenda kuambia watu, kiti ambacho umekalia kuna mwenzako akitafuta sana. Yaani ukiona ofisini umekaa kuna kiti, uje kuna wenzako wanakutamia sana, wanatamani iko kitu wakalie wao. Kwa hiyo unatakiwa makini. Mungu akuinua viwango vingine katika uchumi wako au nafasi ya uongozi, kupandishwa cheo, unatakiwa makini sana iko kiti. Unatakiwa ukiombee sana hiyo nafasi. Lakini Mkristo akishapandishwa cheo akumbuki kushukuru, akumbuki kumwambia Mungu asante, hakumbuki. Yeye anacheka. Umeona kichwa changu iko? Umeona nimefanikiwa mimi? Nimefanikiwa mimi. Kumbe hajui ni Mungu. Ndio maana ukienda wazee kwa waganga anapigwa. Akishapigwa anakuja madhabahuni sasa. Mchungaji, mwinjilisti, jamaa mtumishi, oh niombee. Kwa ukiona mtu anakuambia jina lako lipotee, huyo tayari kashakuua kwenye ulimwengu wa roho. Hauna habari. Na Wakristo wananyamaza kimya kimya tu. Ofisini wako kimya, kuna biashara wako kimya. Anakuambia biashara yako ipotelee mbali, na katika ulimwengu wa roho ameshaifuta, ameshaijua biashara. Yeye anajua ashafanya kitu gani, anategemea nguvu gani, anajua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kujua maandiko. Ni muhimu sana Mkristo, lazima ujue maandiko, lazima usimamie maandiko. Tunateswa kwa sababu ni wavivu sana kusoma maandiko. Hakuna ubaya utakaofanikiwa kwako. Zaburi 54 mstari wa 5. Hii ni ahadi ya Mungu mwenyewe kwamba hakuna chochote kile kibaya ambacho kitafanikiwa kwako. Hii ni ahadi ya Mungu. Zaburi 54 mstari wa 5. Hakuna ubaya utakaofanikiwa kwako. Maandiko yako wazi. Maadui wanafanikiwa kwako kwa sababu gani? Haujui silaha, haujui nafasi Mungu aliyokupa. Ndio maana maadui wanakushambulia kila siku. Ndio maana maadui wanashambulia kazi yako. Ndio maana maadui wanachezea afya yako. Ndio maana hapo ofisini hakuna amani. Hakuna amani. Kwa sababu nini? Huyo mwenzako nafasi ya pili aliambiwa na miungu yake kwamba hakuna mtu yoyote atakayekuweza. Huwa anaambia kwa hivyo. Na huku Mungu anakuambia hakuna silaha itakayofanikiwa kwako. Biblia inasema Zaburi 54 mstari wa 5, atawarudishia adui zangu, atawarudishia adui zangu ubaya wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi. Mungu anasema atawarudishia adui zangu, atawarudishia ubaya wao wenyewe. Iko wazi. Lakini kwa sababu hujui maandiko, ndio maana unateswa, ndio maana unateswa, ndio maana unateswa. Wakristo wa leo wanateseka kwenye maofisi yao, lakini maandiko yako wazi. Mungu anasema mwenyewe hawasikai vizuri. Kwa sababu gani? Hawajui silaha. Kwa sababu wenzao wanatumia nguvu za giza na wako clear sana kusimamia hizo nguvu za giza. Lakini Mkristo silaha ambayo Mungu amempa neno lake na kusimamia na kuomba, hawasomi wala hawaombi, wako busy na mambo yao mengine. Ndio maana biashara zinakuwa vibaya. Ndio unaona kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua silaha ambazo zipo ndani ya Biblia. Usiwe mmojawapo wa kuteswa na nguvu za giza. Usiwe mmojawapo wa kuteswa na hizo ofisi.
Teseka kwa sababu maandiko hatusomi, hatusomi, hatusomi. Lakini Wakristo wengi na walokole wengi wavivu wa kusoma maandiko, wanateswa na adui kwa sababu maandiko tu wavivu kusoma. Ndio maana ofisini watu wanapigwa sana, Wakristo ndio wanaanza kupigwa. Wenzetu upande wa pili wale wako bize sana Mungu wao sana, na wako bize sana kutoa sadaka kupitia miungu yao sana, lakini Wakristo ni wavivu kutoa sadaka, kutoa muda wao kwa kuja kwa muomba Mungu, ni wavivu. Lakini wenzetu wa upande wa pili waenda kwa waganga, si kuna wachawi huko, wakokea sana kufuata zile ibada na wako makini sana kusimamia zile ibada, wako makini, wanatoa sadaka kama ni ng'ombe, si nini, damu wanatoa. Lakini Mkristo, maandiko yako wazi, adui zako wanataja. Kuna maadui zako wanakutaja kwa ubaya hilo jina. Biblia iko wazi, Zaburi 41 mstari wa 5. Adui zangu, wewe una maadui, je, hao maadui unawafanya nini? Au unaanza kuroga? Au ni maombi yako ya kawaida tu Mungu taja kwa maneno mabaya. Adui zako katika ofisi yako wanakutaja kwa maneno mabaya. Kwenye biashara yako adui zako wanakutaja kwa maneno mabaya, kwamba huyu mtu tutamwangamiza lini? Huyu mtu bwana anafanikiwa kila siku, tutamwangamiza lini? Huyu mtu kwa nini anapandishwa vyeo kila siku, tutamwangamiza lini? Huyu mtu kwa nini biashara yake inaenda, duka yake kila siku inapanda, siku inashuka? Kwa adui anatafuta, anakutaja majina yako. Ndio maana mtu akaenda kwa mganga anakuambia kama anataka kufanyia chochote kile ofisini, lazima aambiwe anaitwa nani huyo mtu. Kuna maana kubwa sana kutaja jina lako mahali pale. Hawezi pale wewe mtu mbaya hawezi kwenda kwa mganga pasipo kutaja jina lako. Ni lazima tu ataambiwa anaitwa nani. Watakuandika jina lako mahali pale ili waweze kuangamiza maisha yako.